Shukuru Mungu Baba kwa wokovu wake aliyeniokoa, ambaye aliacha utukufu wake juu mbinguni, akaja akavaa mwili wa mwanadamu, akakubali kuitwa mwana wa Adamu kwa ajili yangu, akanyenyekea miguuni pa mwanadamu, akapigwa mijeledi na mwanadamu, akatemewa mate, akapigwa kofi na mwanadamu. Mwanadamu akamzakia, kama niwe mwana wa Mungu, tabiri ni nani aliyopigwa kofi? Mwanadamu akamvika taji la miiba, na mwishowe mwanadamu akamdharau, akamvua nguo, akamwacha utupu pale msalabani. Na yote yale aliyatendwa kwa ajili ya wokovu wangu mimi huyu, ambapo sikuwa nastahili hata kusogea mbele uso wake. Baba, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Na mimi Baba naja mbele ya uso wako, yote yatakayopitika mabaya mazuri kwangu kwa ajili ya utukufu wako Baba, na mimi niyakubali, nikupende zaidi ulivyonipenda. Hiyo ni agizo ulioniagiza Yesu Kristo. Ukiamini hili neno utatenda makuu kuzidi haya. Baba yangu na Mungu wangu, linda imani yangu, funika imani yangu kwa damu ya Yesu Kristo, nikutukuze katika roho na kweli, niangaze nuru yako, nitakasike mbele yako, nikamilike mbele yako, nisitakasike mbele ya mwanadamu, nisikamilike mbele ya mwanadamu, wala ushuhuda wangu usitoke kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anaona mwili aone ndani yangu, ananiona na anayenijua ni wewe Mungu uliye hai. Ndio najua ile anayotenda Andrea ni vizuri, ile anayotenda si vizuri. Ni wewe peke yako. Mwanadamu anapapasa maisha yangu, lakini wewe upapase maisha yangu. Baba, nitende mapenzi yako wakati wako. Jina lako litukuzwe popote ninapopita, niangaze nuru yako, wakuone kunipitia vile nilivyokuona kupitia Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, kwa utukufu wa jina lako. Ni ombi langu kwako, ni utamani ufalme wa mbinguni, ni waze ufalme wa mbinguni. Baba yangu na Mungu wangu, usiniachilie kamwe, usiniachilie kamwe, uwe pamoja nami, nitangaze ufalme wako, nilitukuze jina lako, ujitukuze kwangu vile ulivyojitukuza kwa Ayubu. Ulijitukuza mbele ya shetani, ukamweleza na mtumishi wangu Ayubu huko duniani. Na shetani yote alitenda kwa Ayubu, yote aliyotenda kwa Ayubu, watoto wote, mifugo na majipu ikamtokea kwa Ayubu, lakini Ayubu alisimama imara. Na mimi chochote kanifikie kwa ajili ya utukufu wako Baba, nisimame imara, peke yangu sitaweza. Zidi kuchochea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu. Neno lako la ushindi niliamini, nilitii, nilitumainie na kuogopa Mungu ulio hai, na moto wako uwashe ndani yangu. Zidi kuchunguza ndani yangu chochote ambapo kilicho kinyume tu kwako niondolee, ili nilitukuze jina lako, nilinue jina lako. Niko hapo kwa kutukuza jina lako na kulinua jina lako. Baba yangu na Mungu wangu, tenda maajabu, tenda miujiza kwangu, nionekanie katika hali yoyote. Nguvu za Roho Mtakatifu zivunje nguvu za mwili, mwili uregee, bali nibaki na nguvu za Roho Mtakatifu, nitende kazi yako utukufu wa jina lako. Shetani azidi kuaibika. Asante na shukuru pia Baba kwa kunitanisha na ndugu Baruani ili tutende kazi yako pamoja. Kondoo zako zile ambapo ulisema kondoo zimetawanyika milimani kwa sababu zinakosa mchungaji. Wachungaji wanakuwa wananyonya kondoo, kondoo zinakonda kwa kukosa chakula. Baba, ni wakati mzuri ukusanye kondoo zako kutupitia sisi, itakuwa furaha yetu. Acha Roho Mtakatifu azidi kutufundisha, atufunulie siri ya neno lako, tusilipapase neno lako, tusiliandae neno lako, kwa sababu neno tayari limeshakuwa muhuri ndani yetu. Roho Mtakatifu mnenaji, ambapo ndio mwalimu tayari ameshakuwa ndani yetu. Ni sisi sasa kufanya kupaza sauti kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu ulio hai. Asante Mungu mkamilifu kwa wokovu wako ulioniokoa mimi, ambapo nilikuwa mjinga. Shetani aliniwa miaka mingi akinidanganya eti sina baba, baba yangu ashakufa, akaanza kunidanganya vitu vya ulimwengu vizuri kwa nje, kumbe ndani mna kifo. Akasema ona baba yako, kumbe niko na baba wa milele na milele, niko na Mungu wangu wa milele na milele. Shetani, mimi na wewe tena hakuna tuonana hata siku moja. Yote naona ulimwenguni ni ya kwangu mimi, nikiamini neno, nikilitii, nikilitumainia, yote naona ulimwengu hauna chochote, yote ni iko mikononi, ni yangu mimi, haiko yako shetani. Na wewe mwenyewe nina nguvu, nina uwezo juu wako. Asante Baba, utukuzwe, uinuliwe, waabudiwe milele na milele. Sifa na utukufu ni zako kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi.
Naomba. Amen.